Shukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Morogoro mpaka hapa Mbeya. Good enough, tumefika, tumekumbana na baridi, imetukaribisha vizuri. Kwa hiyo katika hilo kweli tunahitaji kumshukuru Mungu, lakini kwa namna ya pekee sana mimi namshukuru Mungu kwa sababu imempendeza Mungu mimi kumaliza ligi kwa msimu huu nikiwa Mbeya, na nimetumika Mbeya City karibu misimu 6-7 kabla sijaondoka kwenda Namungo Football Club. Kuelekea mechi ya kesho, sisi tuko sawa sawa. Tunawaambia tu watu wa Mbeya, Namungo iko Mbeya, waje wapate burudani. Sisi siku zote kila tunapokwenda tunatoa burudani. Tukiwa nyumbani tunatoa burudani, lakini tukiwa nje tunatoa burudani vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kesho waje tu watapata burudani.
Unazungumziaje mchezo wa kesho? Unakutana na waajiri wako wa zamani kama ulivyosema Mbeya City, na sasa wewe umeshakuwa mpinzani wao. Je, utatake advantage kwa sababu unawafahamu Mbeya City vizuri?
Kizuri zaidi ni kwamba mechi ya kesho haina pressure. Haina pressure kwa sababu Mbeya City hawezi kushuka daraja. Lakini pia sisi hatuwezi kuwa mshindi wa tatu wala mshindi wa nne. Kwa hiyo tutacheza kabumbu, mpira mzuri ambao tutawapa burudani watu wa Mbeya. Mbeya City nawafahamu vizuri sana. Kumbuka hata last time wanakuja Lindi niliwaambia itakuwa ngumu sana ninyi kutufunga kwa sababu mimi nawajua uzuri wenu na ubaya wenu, yaani